Zangu ambao mnanifuatilia katika vipindi vya Nuru ya Asubuhi, naomba nitumie nafasi hii kuwasalimu nyote asubuhi ya leo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba niwakaribishe katika kipindi cha asubuhi ya leo katika siku hii ambayo Mungu wetu ametujalia kuwa nayo. Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 5, tutasoma mstari wa 37 kwenda mpaka mstari wa 44. Biblia inasema, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona, wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi hamwamini yeye, hamwamini yule aliyetumwa na yeye. Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Mimi siupokei utukufu kwa wanadamu, lakini nimewajua ninyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo. Mwawezaje kuamini ninyi mnaopokeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye pekee hamutafuti? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nataka kusema ujumbe huu kwamba huwezi ukapokea ujumbe bila kumpokea mjumbe. Huwezi ukapokea ujumbe bila kumpokea mjumbe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nyakati zote, mahali popote, mtu akiwa na jambo lolote anataka lifike kwa watu na lipokelewe, inaanzia yeye mwenyewe. Watu wale au jamii ile inampokea kwa kiwango gani? Mtu asiye kubalika hata anachosema pia hakikubaliki. Mtu asiye aminika hata anachosema pia hakiaminiki. Mtu ambaye watu wanamtambua kwa sifa mbaya, hata akisema jambo lolote wataliunganisha na sifa mbaya yake. Na mtu aliye na sifa njema, hata kama anachotaka kusema sicho ambacho kingekuwa cha maana sana, lakini watu watatafuta namna ya kukipamba kionekane kina maana, kwa sababu mtu mwenyewe wanamkubali. Ndicho ambacho kinafanyika na ndivyo dunia ilivyo, na ndiyo maana wakati mwingine watu waliotarajiwa kwamba wangefanyika kuwa wa baraka na wa msaada wanaweza wakapotosha watu. Wanapotosha kwa sababu wanakubalika. Mtu akishakubalika, akiwa anakusudia kupotosha, atapotosha na watu watakuja kugundua baadaye kwa kuchelewa kwamba walikuwa wamepotoshwa. Kwa sababu hiyo ni muhimu sana sana kila mtu kujua kwamba anaaminika au anapokelewa kiasi gani, na akijua jambo hilo ajilinde kupitia hata maneno anayosema, ahakikishe maneno anayosema yaendane na vile ambavyo watu wanatarajia kutoka kwake. Kila mtu aseme sawa sawa na watu wanamtarajiaje. Mtu ambaye watu walitarajia angekuwa mtu wa msaada aepuke kujichanganya, ili kwamba watu wasije wakapotea kwa kumfuata yeye kwa kudhani kwamba yuko kama walivyodhania yuko. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Kwa hiyo Biblia ina mifano mingi ya watu ambao walidhaniwa ndio na wakapotosha, na watu walidhaniwa na watu waliokuwa wana kitu cha maana kwa sababu hawakupokelewa wala kukubalika, hata waliposema hakuna kilichoaminiwa. Kwa mfano, Kuna nabii anaitwa Mikaya. Mikaya alikuwa hakubaliki masikioni pa jamii ya wakati wa mfalme Ahabu wa Israeli. Alikuwa hakubaliki kwa sababu jamii nzima ikiongozwa na mfalme mwenyewe ilikuwa imetoka katika mwelekeo wa kimungu, na kwa sababu hiyo wakawa wamejipatia watu ambao nao wanafanania na mwelekeo huo huo usio wa kimungu, na kwa sababu hiyo wakawaamini hao viongozi wa kiroho ambao hawako kwenye mwelekeo wa Mungu wa kweli, waliaminiwa kipindi hicho kuliko wale wa Mungu, kwa sababu jamii ikiongozwa na mfalme Ahabu yote wakati ule ilikuwa imejielekeza kuamini Mungu asiye sahihi. Kwa hiyo siku moja mfalme Ahabu akadhamiria kwenda kufanya vita eneo moja linaitwa Ramoth Gilead, kwenda kupigana na Washami, kwa sababu Washami walikuwa wamelikalia eneo hilo, japokuwa kimsingi ilikuwa ni eneo la Israeli ng'ambo ya pili ya Yordani. Na Ahabu akawa amekusudia kwenda kufanya vita, akataka Mungu awe pamoja naye au ajiridhishe kama Mungu yuko pamoja naye. Lakini Mungu yupi? Yule anayeweza kumsikia. Maana yuko Mungu ambaye hata angesema asingemsikia, maana hampokei wala hamwamini. Na kwa sababu hiyo nabii wa huyo Mungu hata angesema asingepokelewa. Yule Mungu ambaye ndiye anayeaminiwa na Ahabu ndiye hata manabii wake pia wanaaminiwa na Ahabu. Wakawaita wengi, walikuwepo wa kutosha, wengi kama 400 hivi. Wote wakamwambia kwa kauli moja, nenda Ramoth Gileadi ukapigane na utafanikiwa. Kila mtu akasema ujumbe mmoja, utafanikiwa, nenda Ramoth Gileadi ukapigane tena utafanikiwa. Lakini kulikuwa na mfalme hakuzoea kusikia uongo, amezoea kusikia Mungu wa kweli anavyoongea. Akasikiliza zile sauti, akaona kama sio za kweli. Huyu ni mfalme wa Yuda anaitwa Yehoshafati, alikuwa amemtembelea Ahabu siku hiyo na anamwambia waende wote vitani. Yehoshafati akasema, kwani hakuna nabii mwingine wa Bwana? Huyu akasema, yuko mtu mmoja simpendi kwa sababu anayoyatabiri yote ni mabaya. Unasikia, hampendi, maana yake simpokei huyo kama nabii. Kwa hata angesema chochote atakachosema, mimi nitakiita kibaya. Ni ujumbe wa Mungu hata kama ni wa maonyo. Kwani ujumbe wa maonyo ni ujumbe mbaya? Hapana, ujumbe wa maonyo si ujumbe mbaya, lakini kwa sababu ni ujumbe wa maonyo unaokuja kwa kinywa cha nabii asiyekubalika, basi unaitwa ujumbe mbaya. Kwa hiyo akasema huyu simkubali kwa sababu anatabiri vibaya. Huyu mfalme wa Yuda akasema hapana, mleteni na yeye. Walipomleta akatabiri, akawaambia hamtafanikiwa. Nimeona Israeli wamekuwa kama kondoo wasio na mchungaji, kwa hamtafanikiwa, mtakufa huko. Akasema si unaona, ametabiri tena vibaya. Akaamuru, mkamateni, weka ndani mpaka tutakaporudi kwa amani, kama manabii 400 walivyosema. Manabii 400 wamedanganya, lakini wanakubalika. Nabii mmoja amesema kweli na hakubaliki. Kwa hiyo wakamfunga, lakini bahati mbaya hawakurudi salama. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Lakini unaweza ukaendelea kukumbuka maneno haya ambayo Bwana wetu Yesu ameyasema. Alikuja kwa jamii ya watu wake Israeli, watu wale wakawa hawamkubali Yesu. Kila akiongea, wale jamii isiyomkubali, hasa hasa jamii zote za kikuhani na jamii zote zenye zilizoko kwenye utawala wa kisiasa na wa kidini, zote za kipindi hicho hazikumkubali Yesu. Wale waliokuwa hali ya chini, Watu wa kawaida pamoja na watoza ushuru waliotambulikana kwa sifa ya kuwa wenye dhambi ndio waliompokea Yesu na jumbe zake. Maneno mengi Yesu alifundisha, watoza ushuru waliyaamini na watu wengine wa kawaida waliyaamini. Ishara alizozitenda Yesu, watoza ushuru waliziamini na watu wengine wa kawaida wa jamii ya kawaida waliziamini, lakini ile jamii nyingine iliziita zinatendwa kwa nguvu za Beelzebuli, yaani mkuu wa pepo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo Yesu akazungumza maneno ambayo ndiyo nimesoma leo na ndiyo yamenifanya nikaleta ujumbe huu. Yesu akasema ya kwamba mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu hamnipokei, lakini kuna mwingine atakuja kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo. Kwa nini? Kwa sababu ninyi mnapokeana utukufu ninyi kwa ninyi, lakini ule utukufu unaotoka kwa Mungu hata hamuutafuti. Kwa nini? Kwa sababu kuna utaratibu huo uko kwenye maisha ya watu kawaida ya kupokea neno kwa wanayemwamini, na roho hiyo imekuwa ikitumiwa na shetani. Hali hiyo ya kibinadamu kabisa imo katika binadamu. Hata mwandishi wa Mhubiri alisema kuna maskini ambaye hana chochote, akiongea neno lake halipokelewi, neno lake linakataliwa. Kwa hiyo huyu mtu Bwana Yesu akaongea akawaambia, nimekuja, nimetumwa na Baba, nina neno la Baba, Baba amenituma na ujumbe wake mmeukataa. Lakini kuna mtu ana ujumbe hauna mahali unaanzia, ni wa kwake mwenyewe tu, anataka sifa zake mwenyewe tu, anataka utukufu wake tu, anataka kuinua jina lake tu. Huyo kwa sababu ya vigezo vyenu vya kibinadamu, mkimtazama kwa vigezo vya kibinadamu mtadhani huyo ndiye anayestahili kukubalika. Na Yesu alikuwa anaongea akitabiri habari za ujio wa mpinga Kristo, atakuja kwa jina lake, watu watamkubali. Lakini Kristo halisi alikuja kwa jina la Baba na watu wakamkataa. Wengi hata leo wamemkataa. Ndio maana hata Biblia inasema waingiao kwenye ufalme wa Mungu ni wachache, lakini wengi wanaona mlango mwembamba. Mpinga Kristo atakuja katika sura ya mlango mpana, mpana sana, mambo yake mepesi, watu watamfuata. Yatakuwa magumu kwa wale wanaomfuata Yesu, lakini kwa wasiomfuata Yesu ni mlango mpana, na wengi wataingia upande huo wa mpinga Kristo, watajisajili. Ndani mwake kuna utajiri, kuna mafanikio. Maadamu tu upate chapa yake, unapata kila kitu, unaheshimika kila mahali, unakula unachotaka, unafanya biashara unazotaka, unapata fedha kiwango unachotaka. Mlango mpana, wengi wataingia, lakini yule wa mlango mwembamba ndiye ametumwa na Baba, jina lake ni Yesu Kristo. Watu watamkataa, na hata leo watu wanamkataa. Hata leo ni mahali pengi tunashuhudia watu wanaosema neno la Mungu la kweli, watu wanaona kama hawasemi la kweli. Watu wakiona mahali wanadanganyika, wanapewa vitu ambavyo wakati mwingine si vile ambavyo hata Mungu amesema vinaweza kuwapa uzima. Mtakawaambia hiki kina uzima ndani mwake, hiki kina baraka ndani mwake. Watu kwa sababu wepesi hawaambiwi tubu dhambi, wanaambiwa hiki tu kitakupa uzima, hiki kitakupa baraka, kitakupa utajiri. Wengi wanadhani ndiyo ya kweli, lakini mahali ambapo pana mtu yeye anasema acheni dhambi, pokeeni Bwana Yesu, ishini maisha matakatifu, hapo wanaoenda hapo ni wachache, kwa sababu Watu wanapokea mtu ndipo wanapokea ujumbe. Huyu asiye na ujumbe wa kuahidi vitu vya dunia wanaona kama hana ujumbe. Huyu mwenye ujumbe wa kuahidi vya mbinguni visivyoonekana wanaona hana ujumbe. Kwa hiyo wanakwenda wachache, wale waliojitoa kumpokea Yesu, kumwamini Yesu, kumfuata Yesu. Fundisho la kweli la neno la Mungu wanaolipokea hata ndani ya makanisa si wengi, si wengi. Fundisho la kuwapaka mafuta, la kusifia hata wasio na sifa za kusifiwa, linapokelewa kwa wingi na linapigiwa makofi na vigeregere. Fundisho ambalo wakati mwingine linawatofautisha na kuwadhihirisha wale ambao hawana sifa kusifiwa, linaonekana si fundisho. Watu wengi wameacha mafundisho ya neno la Mungu kwa sababu wamekataa anayeyasema. Mungu wa mbingu na nchi leo akubariki ndugu yangu unayenisikiliza, na Mungu akupe neema ya kuijua kweli. Mungu akupe neema ya kujua wajumbe wa kweli wa neno la Mungu. Mungu akupe neema ya kumjua Yesu wa kweli, mjumbe wa Mungu, mjumbe wa agano jipya. Ubarikiwe na siku ya leo ifanyike siku ya baraka kwa maisha yako. Amen. Baba Mwenyezi, asante kwa sababu nimesema jambo linahitaji hekima ya Mungu, linahitaji ufunuo wa kimungu, linahitaji uelewa wa kimungu. Baba Mtakatifu, msaidie kila moja kuweza kuunganishwa na nguvu za msaada wa Roho Mtakatifu, ili kwamba zimsaidie kuifuata njia ya kweli na sahihi, katika jina la Yesu, amen.